Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na faida kubwa, dawa ya mvuto wa biashara, dawa ya ngekewa, dawa ya bahati, ndagu ya biashara. Kwa wale wanaohitaji mafanikio kupitia biashara zao na biashara ziweze kuendelea, unahitaji kuwa na mvuto mzuri kwenye biashara yako. Hiki ninachokuonesha mbele yako ni mvuto wa biashara na nimeutengeneza kwa niaba ya kwenda kumsaidia mtu ana shida. Lakini mbali ya kutengeneza mvuto huu, ni mvuto wa dawa 21 zimeingia katika hilo pembe la kitambaa cheupe. Pembe la kitambaa chekundu, hiyo ni kinga au zindiko, kwa sababu huwezi kuwa na mvuto mzuri ukakosa kuwa na kinga kubwa. Watu wengi wanaharibiwa biashara zao, watu wengi wamekuwa wakifungua biashara zinakufa kwa sababu unachezewa, unaangaliwa macho mabaya, lakini pia unasukumiwa chuma ulete. Chuma ulete huwa hasumbui dukani tu, mpaka nyumbani, na hilo muje kulifuatilia. Unaweza ukanunua unga, ukanunua mchele, ukanunua mafuta, ukanunua mboga. Chakula mnachopika nyinyi ni cha kawaida, lakini chakula ndani kinaisha. Kwa sababu ya nini? Ya chuma ulete. Kuna siri nyingi sana katika hii dunia. Sitaki kwenda huko. Ninakurudisha katika swala zima la msingi. Nimekurudisha katika swala zima la biashara kwa wale wanaohitaji mvuto wa biashara. Uko nchi za nje, uko mikoani. Unahitaji kinga kubwa ya biashara, kinga ya mwili wako, kinga ya nyumba, kinga ya mashamba yako, kinga ya mifugo. Unakwenda kupata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unahitaji kuwa na mvuto wa mwili wako, mvuto wa biashara, sawa, mvuto wa kazi zako, lakini uwe na kauli ya kusikika na kukubalika, unakwenda kupata. Na hivi nimekuletea lengo na mazumuni kukuonesha kama una namna yoyote unahangaika kupata dawa nyingi nzuri za mivuto, wasiliana nami Dr. Maganga kupitia namba za simu nitakazoziweka hapo kwenye caption. Utakwenda kupata dawa nzuri za mivuto. Lakini unahitaji kusafisha mwili wako, kuondoa nuksi na mikosi na mabalaa. Umetupiwa mikosi, kila dawa unazozitumia wewe hazifanyi kazi katika maisha yako. Umekuwa ni mtu wa kuhangaika. Nitafute kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitakuelekeza namna ya kufanya na mambo yako yatakwenda kukaa vizuri. Unahitaji kuwa na mvuto mzuri kwenye biashara yako na uweze kufanya biashara yako. Unahitaji kinga ikulinde wewe pamoja na mali zako ili usiharibiwe. Dawa zipo, na hichi ninachokuonesha ni mujarabu. Dawa hii au nani, kinga hii unapoiweka katika duka lako, hakikisha uwe unawasha udi, uwe unawasha udi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asubuhi unapoingia kazini washa udi, na unapotoka jioni washa udi. Sema unataka nini kwenye biashara zako, utakwenda kufungukiwa na mambo yako.